Meet, mulimeet aje?
Enyewe udumu wangu alikuwa anafanya mahali kazi kwa petrol station. Mimi naye na dereva wangu tukaingia wapi?
Kwa petrol station.
Pale. Si dereva wangu amebaki kwa gari, mimi nikashuka ndio nifungue tank, nikapatana na dem, nikaona yeye huyu dem ako sawa, nikatake namba yake, mutisha namba.
Baba, kama unisamehe. Lakini samehe.
Ngoja before usamehewe. Tuassume hatujakupata ukicheat. Tuassume tu. Ungekuja kukalisha bwanako chini umwambie mimi first of all mimi nyege zimenifikisha kona. Juu hauna time na mimi nitachukua hatua. Ulikuwa unafikiria kitu kama hiyo?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Na uko na
So bill zangu mimi ndio nasimamisha mzinga.
Usikujage haraka.
Mzinga ni 25 na hiyo kafefe.
Na ananiamulia hadi
Yeah.
Ongezea tools.
tools.
Oh God. Oh my God.
Cheki. Yaani hii maisha itaki stress. Yaani kukaa tu free na maisha.
Oh my God.
Hii?
Pesa yako yani ya kusimamishia mwanaume
Hii ndio maisha yenyewe nataka kuishi.
Nitafanya nini?
mzinga
Sina amani.
Hii ndio life yenyewe nataka kuishi.
Sina amani.
Mushinda tu mkikula kajaba kajaba tu.
na mzinga.
Bora mambo yetu tunasonga sisi.
We imagine.
Sasa bwanako alikuja mkule kajaba, hii nyumba italipwa na nini? School fees ya watoto itatoka wapi? Chakula itatoka wapi?
Wacha nikuambie, wewe siishi ati umetafuta kila saa, una hata sekundi moja hivi ya kukaa na wife wako mjiojoe.
Ndio manake umenipata hapa.
Mnafaa mjikumbushe wakati alimtongoza, mlianzana wapi, mnaongea tu kwa story, at least mnajengana akili. Lakini si ati saa yote mtu amekuja amechoka na tusho mazoea tu hivi. Anaenda kwa mbavu kumaliza kuonga kwa kitanda, dakika 10 simu grrr, hata ulilala hii kitanda siku gani wewe? Ni bwanangu, nampenda, nimemzalia watoto, ni yeye alinifunza, alinitoa usichana, lakini ulifika mahali ukachange.
By then Suzy, sijakuwa nikikaa na wao. Most of the time nimepotelea kwa kazi.
Ai, hiyo kazi nayo.
Lakini unajua kazi inaeleweka.
Mapenzi muhimu. Mai.
Juu huwezi tiwa kazi ati mwanze mapenzi hapa, tuongee tu ukweli.
Lazima ningewaserve.
Wacha nikuambie.
Lazima ningewaserve ndio watoto wasome.
Wacha nikuambie. Kuna mwimbaji alisema maisha ni budget. Lazima ubudget maisha yako. Ujue hii wakati niko mahali fulani, hiyo mambo yote ni ya.
Kwa hiyo huwa si budget.
Ii.
Yeah.
Kuna side budget na hiyo budget ndio muhimu.
Okay, so kutu ndio inakuongoza kwa huyu, si mapenzi.
Nikuuliza. Muulize. Na nilikuwa naendanga hivi.
Na mimi niko naye. Nampatia tu.
Mkongo bwana. Hey, ona cheza na mwaka na ingine mtu hakujali.
Jesus.
Eh? Lakini yeye anamwangalia tu anasema ako sawa. Uko sawa mpaka lini? Hii pesa unatafuta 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 haijangi.
Lakini si unafaa umuelewe. Unajua kazi ya mchanga si kazi rahisi.
Eh? Pesa itoshangi, sisi ndio tunakufanga tunaacha watu wakitafuta. Hakuna siku pesa itaisha.
So akiitiwa kazi mkue tu, anasema asiendi kazi, mkulane tu.
Kama yeye mwenye mboma anafaa kuwa na programu yake. Anafaa kuwa na program.
Hata nikichoka nikuje tu nimwambie ma tukae tu.
Au yule ananilalia tu dakika kidogo amechoka hata hajamaliza game. Ndio ya kuchoka. Kwa hivyo ndio maana nakwambia maisha ni budget. Unafaa kuwa unajua hii wakati niko mahali fulani, hii wakati niko si wakati wote kwa kazi kwa kazi kwa kazi. Pesa ishangi. Utakufa uache na watoto wako wakitafuta.
Mi akiniita nakuja nampatia hiyo mapenzi, anasikia fiti, tuna have a good time. Even though sikuwa najua huyu kuzo yangu, huyu ni wife wako.
Usimfanyie bwanako hivyo. Kwa na heshima tu kidogo.
Sitafanya.
Sijakataa mnapendana, lakini mkishikashikana mbele yake.
Nikuimagine.
Si basi muende naye muishi na yeye.
Nikuimagine bana. Nilikuwa hali mbaya.
Unajua sasa hivi mnaweza toka naye.
Baba kama una kuheshimu
Oh, goja goja goja
Unataka kutoka?
kama ndo watoto.
kidogo tu. Ulikuwa ashakutengeneza juu naona manguo ziko chini. Na hii shughuli yote mnachapia kwa hii kitanda ama kwa kiti ama hapa chini?
Oh, sijali. Uko.
Tunataka kujua maybe kama ni hii kitanda mmeweka madhabahu zingine ndio bwanako hata hana time na wewe.
Ah,
Hebu muulize hiyo shughuli mnachapia wapi?
Si uongee haraka.
tumejipanga kwa watu. Si ni watu wazima.
Wapi?
Watu wazima wapangangi.
Kwa kiti, kwa kitanda. Wapi?
Tumesimama.
Uongo.
Walai
Huyu mwanamke hata
angalia ile kamera, angalia pale kwa kamera yako umeweka pale kwa taa.
huyu mwanaume.
Ya.
Hebu achana na yeye.
Baba kama hiyo nguvu nachapana nani ile chakula nakupigianga walai. Kumbe naweza kupigia vizuri hivyo.
Wanipigia unakuwa umetafuta?
Lakini sinia anatafuta hiyo pesa.
Unakuwa umetafuta?
Hai.
Sinia anakuwa ametafuta.
Wewe unampea chakula, wewe unampea chakula na mavazi sawa,
Kwani hata mimi nimekula chakula, unakuwa joto mingi naita wanaume wengine kwangu.
Ni mgeni na si unasikia bado ni low, mimi hata sikuwa najua kumbe ni wa kweli.
lakini pande mengi unaachilia, so utataka afanye nini?
Mgeni?
Acha ku
Wewe usigonge Baba Kamau wewe. Wewe unaweza kupigwa lakini usimpige.
Acha kugonga Winnie bwana, mgonga gonga.
Imagine Winnie wina.
Mi sikuwa najua ni wife yake, si wagonge wasikiza.
Baba watoto wangu.
Lakini okay, so finally umejua ni wife yake. What's the way forward? You gonna still push with this lady
No. I'm gonna move on.
to the next victim?
The next level, yes.
Okay. Watatumika, wametumika. So umesema you are moving on. Na yeye ama?
Yes. Hapana. Yeye ni mapenzi tu, haikuwa hata tuoane.
Sema ni kutu, si mapenzi. Si umesema ni nyege zinafanya ukuje huku?
Ndio hiyo sasa. Hiyo ndo alikuwa anakosa kwa huyu, sawa. Huyu analeta do kila kitu.
Na ukikuja huku upige hiyo shughuli. Okay. Mlikuwa mnalipana? Maybe wewe unalipwa unapewa zako za macho ama yeye anakupea zako za macho ama ilikuwaje?
Ayuni amulia. Anashika kajaba tools hapo.
Oh, so ni yeye ushika hizo tools.
Ami mtolea form by the way.
Unatoa wapi pesa juu nimesikia uko housewife?
Mse umtolea form.
Mimi natoa form.
So ni pesa ya baba nini? Baba Kamau ndio inatumika hapa?
Baba Kamau. Baba Kamau anajuanga tu.
Baba Kamau, so pesa yako ndio inashughulikia wanaume wengine?
Ndio inatumika hapa. Mimi nalala nje kwangu
Baba
Kwa
kulala nusu.
Kamau.
baridi?
Unajua aku
Mimi nalala kwa baridi. Naye anaita mshikaji, wanaendelea kushikisha jaba kwangu.
cheki. Cheki. Baba Kamau. Unajua ukitaka kitu lazima ugharamikie. Juu mimi si ni mimi nimetaka tuspendi tu story, yani si kitu ingine.
Mbona hujaniambia?
Eh? Ni mara ngapi nakwambia tuende out tufanye nini unakataa? Unaniambia time, time, time.
Out tena. Out tena.
Kila saa ako kazi,
Time.
Saa hii tena unasema nisilali.
ako kazi. Kwani
Tena unasema maneno ya out.
Sasa si unaona kama kuna kitu kana
Si out ni Christmas.
December. Eh?
December.
Sikia. Sikia tu.
Unajua unamchekesha tu kama mko hapa kwa nyumba.
Toka.
Huyu jamaa. Mwanaume.
Sasa we usipige Baba Kamau.
unashindwa kazi yako inakufanyia kazi hapa.
Baba Kamau. Baba Kamau. Aki Baba Kamau utaua mgeni wetu.
Mi wacha niwaambie, mimi kama ni huyu anapigwa acha tu apigwe.
Gai. Baba Kamau aki sisi tusaidie.
Kaa chini hapo.
Niwasaidie kwani nilikuwa hapo mkikulana?
Baba Kamau. Baba Kamau. Aki ni wacha nikuambie ana kai. Kai. Baba Kamau.
Unajua heri kuua.
Baba Kamau.
Unajua huyu heri kuua.
Baba Kamau utafungwa. Nitalea watoto na nani? Baba Kamau utafungwa.
Unajua huyu heri kuua. Unajua heri kuua.
Watoto nitalea na nani?
Baba Kamau, hebu achana naye, wachana naye. Hebu achana naye, toka toka tu, wachana naye. Juu huyu naona anataka vita. Wanataka wakuumize ndio wabaki kwa hii boma. Achana na yeye.
Kumbe naweza kupigia ukuwe na nguvu hivyo. Kai. We. Baba Kamau, shida ni nini?
Shida ni
Simalizeni hii maneno, mi nisamee haki. Nisamee
Ni nani huyu?
mgeni wetu.
mgeni wenyu wapi?
We.
Ah, we na wewe unatubeba
Ni mgeni wa nyumba hii ya Baba Kamau.
Nilo.
aje?
Hii Nilo unaniambia ni mgeni.
Sikuwa najua kama ni Nilo.
Okay, umejua what next? Ushajua vile alifanyia your sister.
Siwezi ingiana na yeye tena mimi juu.
Hebu ongea na yeye juu ni wako, mgeni wako.
We, mbona hujaniambia kama wewe ni Nilo wa huku?
Hadi wewe, hata wewe
Muruteja.
Tumalizane kama nani? Sitaki kufanya kama huyo sister yetu, sister nilo vile ulimfanya haki. Hata nimesikia vibaya sana. Vile tulimtipisha haki, kumbe ni wewe.
Kalisi.
ni mimi juu.
Kalisi. Hebu toka kwangu ama nikuue.
We, enda tu hiyo.
Speedy. Toka ama nikuue.
Chukua manguo zako.
Chukua hizi manguo. Pa huko.
Kanoina kwa uja.
Pa huko.
Ai.
So hii ndio life yenye ulikuwa unataka kujipa. Hey!
Ya.
Haki baba watoto wangu. Nisamehe haki.
Nafanya nini?
Haki nisamehe. Nimekosea.
Suzi, hebu muone huyu.
Anataka samehe juu huyo mwanaume ametoka hapa.
Hebu muone huyu.
Mbona huko unataka usamehe visa zenye nani alikuwa hapa Kariuki?
Haki nisamehe. Sikuwa najua kama hata ni Nilo. Haki nimekosea, nisamehe. Haki nisamehe. Nisamehe haki. Haki nisamehe. Nisamehe Aki nisamee, nisamee aki baba watoto wangu, baba watoto wangu nakupenda. Nakupenda. Aki nakupenda mtoto wangu.
Ama unataka kufuata Kalisi? Unataka kufuata Kalisi?
Ah, siwezi, huku ni kwetu na wewe, huku ni kwetu na wewe.
Nikutupe nje. Nikutupe nje.
Ii, huku ni kwetu na wewe. Baba kama unisamee aki. Sasa nisaidie kuomba msamaha.
Mimi si yuko hapo. Tumesema tuna push na yeye. Mimi sitaki kuingililia.
Aki nisamee.
Nibaki katikati.
Nisamee haki tulee watoto wetu. Baba kama unisamee. Aki nisamee.
Ngoja before usamehewe. Tuassume hatujakupata ukicheat. Tuassume tu. Ungekuja kukalisha bwanako chini umwambie mimi first of all mimi nyege zimenifikisha kona. Juu hauna time na mimi nitachukua hatua. Ulikuwa unafikiria kitu kama hiyo? Ungekuja kumwambia kama tuseme hatungekupata, ungekuja ama ungeendelea tu kuja kajaba kuleta wanaume kwa hii nyumba?
Singemwambia lakini
So unaomba msamaha juu tumekupata.
nimekosa, nimekosa, nimekubali, nimekosea, lakini nisamee tu, nisamee. Hiyo siwezi mwambia, yote afya nikimwambia si nipea ruhusa. Aki, baba kama sina yote wewe nakupenda. Sina vile nimekupikia ukanona walai, akina umekikonga hicho kimtu. Utawahi kanyanga kwa mwingine. Aki nisamee aki. Nisamee baba kama, wacha stress. Aki nisamee, nisamee. Nisamee.
Huyu ni mama watoto wangu. Yeye mimi humpenda juu ya watoi na pia si bado juu ya watoi. Nampenda.
You still love her.
Yeah.
Okay. Juu umepata ukweli, umejua amekuwa na mwanaume mwingine na anamleta kwa hii nyumba yako. Do you still love her? Ama mapenzi bado iko?
I still love her.
Bado unampenda?
Yeah.
Mbona sasa ukatuita tukuja tumuexpose while you still love that person? Juu hakuna vile mimi naweza kuwa napenda mtu nikuje nimuexpose na ninampenda.
But then ni ile shughuli alikuwa anafanya, nilikuwa nataka pia yeye ajue kuna kitu yenye inanifikia.
Inakufikia?
Na pia aexposiwe mwingine anafanya hivyo asifa.
Asifanye.
Yeah.
Okay, so it's like you want to teach people a lesson.
Yeah.
So umesema utamuexpose at least next time asijaribu makosa kama hiyo.
Yeah. Na muexpose kama wife yangu, ndio mtu mwingine ako na familia awatch.
Oh. We? So you still love her.
Yeah.
Hata mimi
Sisi hatuko hapo katikati.
And because she is,
Aki nisamee.
The mother of your kids.
yeah.
Akirili. Aki. Kai, baba watoto wangu. Aki nisamee aki. Nisamee aki. Nisamee aki, nakupenda. Nisamee.
So does it mean ukiitiwa kazi juu yeye amesema mbona reason akasema yeye alikuwa na cheat juu most of the time uko kazi.
Yeah.
Utafanya nini ndio at least you create time for her?
Yaani itakuwa tu nitapanga venye time yangu itakuwa. Juu sio time yote nakuaga job.
Aki.
Juu yeye, okay, yeye anasema ni kweli unampenda na mnapendana, but
Yeah, for 10 years. I've been with her.
kitu yenye inafanya yeye ni juu ni mwili yake. Unaona mwili ikiitisha kitu inapewa tu.
Aki.
Yes.
So kama wewe ukipewa mrinja ni hivyo.
Ni hivyo.
Umetosheka, you won't cheat.
Tukuwe na timetable. Kazi lazima na hii mambo ingine lazima. Sasa mi nikiwa hivyo sitawahi mcheat.
Hutamcheat.
Sitawahi mcheat. Lakini for now anisamee tu.
Okay, what are you gonna tell those ladies wenye wako na tabia kama zenye tumepata nazo? Maybe bwanake anafanya kwa nikarao ama anafanya kazi ingine, hana time na yeye, si ati hana time, ni vile ako so busy with the job. Utawaambia nini? Mwanamke kama wewe mwenye anapitia hizo vitu uko unapitia.
Okay, mi
Face that camera.
naweza sema waongee, wakae chini, Wasofu waongee juu mambo kama hii si kawaida, si kitu mzuri. Ni wakae chini wasofu, kama kuna mahali anapita njia mpaka wanaelewana, wanasofu.
Wana solve, si kuchukua hatua.
Yes. Yeah.
Baba Kamau, nataka uongeleshe mwanaume yako pale, maybe hata amewahi pata wife yake the same situation tumepata Mama Kamau, yeye akaambia wife yake, "Toka, enda ukiendanga, I don't want to hear anything from you."
Yeah.
Ungetaka kuambiaje? Are we supposed to give your partner another nafasi tu, opportunity ya kurekebisha, ama unafaa kuchukua hatua gani?
Just talk with your wife, have time with your wife. Don't expose anything to more people.
To more people. But you see, on this case ulituita to expose, so as we talk now, hii video iko online.
Yeah. Yeah, because I wanted to expose my wife. Yeah.
Okay. Sawa basi, Suzy Vibes, ile kazi ilikuwa imetuleta hapa, I think we are out, but before tuende out, nataka okay, simesameheana.
Yeah.
Ni msiwahi nipigia simu tena mniambie mnataka kuexposiana.
Yes.
Asante.
Sasa leo juu umeshughulikiwa, uko na umebakisha kanini?
Mbaya sana. Hey.
Kako.
Hey, lazima nijikaze bwana. Eh.
Na your man is very faithful.
Ai. Real.
Very faithful. Ukiona akituita, mi aliniambia zile vitu zote amekuwa akipitia na akaniambia, so mimi simjui, na nikitoka hapo hakuna kuongea ingine tutakuwa tunaongea na yeye. Okay?
Enyewe mi siku hata mi na mbaya juu kama mtu amekutolea, alafu saa zile unaona kwanza amefika mchana na nimemzoea anafika kwa nyumba saa 5, saa 5 anakaa kama saa 6 anatoka. Afike mchana na mtu, si hata utaona ameleta mwingine. Juu amepotea, watoto karibu wamsahau, sisi mimi karibu nimsahau, alafu uone mtu ameingia. Hata sikuwa naogopa juu sijamzoea kukuja mchana. Si unaona hata amekuja akapata tu mlango iko hivyo. Juu mimi nimezoea saa yake ni saa 6 usiku.
Okay. So watu huko nje, people do still give their partner another opportunity. Kama mnaelewana na mtu na unajua the reason as to why anatoka huko nje, ongeeni tu, msikizane tu, msikuwe mnatupa mabibi yetu juu ya makosa makosa, we solve your things.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show